Naam, tukisalia hapo, Rais William Ruto amekariri kujitolea kuhakikisha kwamba ufisadi umetokomezwa humu nchini.
Rais analitaka bunge kuharakisha kupitishwa kwa mswada wa mkinzano wa maslahi.
Akihutubia ama akitoa hotuba yake kwa taifa leo bungeni, Rais Ruto alisema kwamba taifa hili limepiga hatua kubwa kwenye vita dhidi ya masuala ya ufisadi kupitia kuwekwa kwa huduma za serikali mtandaoni ambao zimeziba mianya ya masuala ya ufisadi.
Today, I have directed the National Treasury to roll out the e-procurement system by the end of the first quarter of 2025 and ensure that going forward, only procurement undertaken through this system is sanctioned and paid for. Of the many difficult assignments I have undertaken, this fight against corruption is one I now take on with resolve going forward. It is also unacceptable for the Houses of Parliament to deny the nation a much needed instrument in the war against corruption by continuing to sabotage the passage of the Conflict of Interest Bill.